Habari yako mpenzi msikilizaji wa channel yetu, natumaini uko poa na ubuheri wa afya. Sasa nimekuletea mambo 10 ya kufanya kabla hujafikisha umri wa miaka 18. Yeah. Kabla hujafikisha umri wa miaka 28. Yes, tunajua kwamba Tanzania mtu anaanza kuwa mkubwa akiwa na miaka 18. Sasa baada ya kufikisha miaka 18, hapo kwenda mbele ni process ya mabadiliko mengi sana kwenye maisha ya huyo mwanadamu. Huyo mwanadamu atamaliza elimu ya sekondari, huyo mwanadamu atamaliza elimu ya chuo. Sasa hivi ndio vitu vya kuzingatia kabla hujafikisha umri wa miaka 28. Basi hakikisha hivi vitu tayari unavifanya ama tayari umeshachukua hatua zote za mwisho kuvifanya, kwa maana ukichelewa tu basi umri utakuwa umekupita, yani umekutupa mkono. Kwa hiyo wewe utabakia hapo ukihangaika kutimiza baadhi ya vitu, na hivi vitu ni kwa wote, kati ya mvulana na msichana. Na ndio maana nimekuwekea hapo picha ya my dear Wema Sepetu, nimekuwekea picha ya Fobi kama sijakosea. Basi tuanze na kitu namba 1 kabisa ambacho unatakiwa kukifanya. Namba 1, unatakiwa ujifunze kuweka akiba ya fedha zako. Yes, mtu ambaye ana umri wa miaka 28 tayari maana yake atakuwa ameshaanza kuingiza kipato, hata kama ni kidogo. Basi jifunze kuweka akiba, kwa sababu unapoweka akiba huwezi kujua ni lini ile akiba yako wewe itakuja kuwa msaada kwako, na sio unaishi tu hauna akiba. Ukipata 20,000 unatumia yote, ukipata 50,000 unatumia yote. Hapana, mambo hayataki ya hivyo, yanataka ujifunze kuweka akiba ya fedha zako, kwa sababu mambo ni mengi kwenye dunia, watu ni wengi, na ukishafika umri huo jua kuna watu ambao wanakutegemea. Namba 2 ni tafuta mpenzi sahihi na utulie kwake. Yes, ukishakuwa na umri huu sidhani kama unahitaji kudangadanga, kuhangaika hangaika huku na huku kutafuta mwanamke huyu ama kutafuta mwanaume huyu. Ya kupasa tayari umpate mpenzi wako sahihi ambaye unampenda na uhakikishe unampenda vizuri ili muweze kuwa pamoja kwa muda mrefu kuliko kubadilisha wapenzi kila iitwapo leo. Hapana, umri huo hauhitaji kumbadilisha badilisha wapenzi, inahitaji uwe na mpenzi mmoja ambaye huyo huyo pengine mtaweza kujaliwa kufunga ndoa kwa ambao wanaamini kwenye ndoa, lakini kwa ambao hawaamini kwenye ndoa basi tafuta mpenzi mmoja huyo huyo uwe naye mpaka kosa litokee ndio muachane. Sasa namba 3 cha kufanya ni acha kuishi na wazazi au kuishi kwa washikaji. Yes, kuna watu wanapenda sana ushikaji mwingi, ila sasa kama unafikisha miaka 28 bado upo kwa washikaji, basi kuna swali kubwa sana la kujiuliza. Yaani umri huu unatakiwa wewe uwe unaishi peke yako, yani tafuta chumba chako peke yako upange. Yaani maisha yako yanatakiwa yawe kivyako vyako. Kama unaishi kwa wazazi, basi ufanye process utoke kwa wazazi, yani ukae peke yako, kwa maana umri wako unakuwa umeshakuwa mkubwa na utakuwa unahitaji sana uhuru wako binafsi na kuto kuingiliana na watu wengine ama mambo mengi ya wazazi wazazi, si unajua? Yes, kwa hiyo tafuta kukaa peke yako. Na namba 4 ni jifunze kuvaa kwa heshima. Hichi kipengele ni muhimu sana. Ukishakuwa mvulana ama mwanamke wa miaka 28, basi unatakiwa ujifunze kuvaa kwa heshima. Kwa sababu wewe ni mtu mzima ambaye umeshakomaa kiakili, sio muda wote unavaa mavazi ambayo hayaeleweki. Mavazi ambayo yanaeleweka yawe kipaumbele kwako kuliko hayo ambayo hayaeleweki, kwa sababu mavazi yasiyoeleweka yana sehemu special ya kuvaliwa. Labda kama umeenda mziki, umeenda wapi, basi utavaa nguo zako za kiaina aina, lakini unavokuwa huku uraiani hakikisha most of the time ama muda mwingi sana unakuwa umevaa mavazi ambayo yanaeleweka. Basi na namba 5 ndo hiyo hapo, jali sana afya yako. Yes, afya yako inatakiwa iwe kipaumbele sana, kwa sababu wewe ni kijana ambaye una maisha mengi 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 ya kuishi. Hivyo kama unaishi kwa kihasara hasara, kwa kutokujali afya yako, zingatia unywaji wa vilevi kupitiliza, zingatia Kuwa na mpenzi mmoja, zingatia. Yani jali afya yako kwa kiwango kikubwa kutoka kwenye engo zote, kuhusiana na vyakula, kuhusiana na kuutunza mwili wako, kuhusiana na kitu chochote kile ambacho kinaweza kupelekea afya yako kutetereka. Hivyo wewe ni kijana unahitaji uweze kutafuta kipato. Sasa ukiwa mgonjwa, ukiwa unaumwa, utashindwa kutimiza ndoto zako nyingi, na hata hicho kipato chenyewe utashindwa kukitafuta ukiwa na hali nzuri. Sasa tuende kwenye namba 6 ambayo inasema kuwa na marafiki wenye kupenda kuleta changamoto za maendeleo. Yes, kuwa na marafiki ambao wanazungumzia maendeleo, sio kila rafiki ukikaa mnajadili watu au mkikaa mnapiga tu stori za kubeti. Yani yes, kubeti pengine kunaweza kukawa swala la maendeleo kama mtakuwa mna uwezo kubeti na kula, lakini kama utakuwa unaliwa kwenye kubeti, basi hilo sio swala la maendeleo. Basi tafuta wale watu ambao mtakaa mtadiscuss mipango mizuri ya maisha, sio marafiki waongo waongo, marafiki wanafiki wanafiki, marafiki wenye kupenda umbea umbea, kujadili watu kuliko kufanya kazi. Tafuta marafiki ambao watakuletea michongo ya pesa ya kujikwamua kama kijana ambaye unatafuta maisha mengi mengi mbele kuyaishi mpaka uitwe babu. Sasa hapa namba 7 tunasema anza kununua asset kama vile ardhi. Yes, ukishafika umri huo maana yake wewe unatarajia siku moja uwe na familia yako, au hata kama hautaki kuwa na familia. Swala la kumiliki ardhi ni jema sana, na ardhi siku zote inapanda thamani, haishuki thamani. Na pale ambapo utachukua ardhi, basi ujitahidi pia upromoshe kamjengo chako hapo kwenye hiyo ardhi ili mambo yawe bur bur. Basi bwana, kama kijana hakikisha unaanza sasa kufikiria mawazo ya kununua ardhi ama mashamba, maana siku hizi mashamba ni mengi tu, sehemu ni nyingi. Hata kama hutaki kuhama mkoa, basi Dar es Salaam hii hii kuna pembezoni mwa Dar es Salaam viwanja bado vipo. Embu jitahidi basi uweze kumiliki ardhi ya kwako wewe mwenyewe, na utaona mambo yanaenda vizuri kabisa kabisa kabisa. Hiyo ndio namba 7 inasema anza kununua asset kama vile ardhi. Na sasa hivi tunaelekea kwenye namba 8, vitu vya kufanya ukiwa umefikisha ama unakaribia au kabla hujafika miaka 18. Achana na starehe zisizo na maana. Yes, starehe ambazo hazina maana kwako wewe, sidhani kama unazihitaji, kwa sababu utakuwa uko bize ukitaka kutimiza malengo yako. Sasa zile mambo ya kupop champagne, mambo ya kula mitungi too much kupitiliza, hayahitajiki tena na hayana nafasi kwenye maisha yako. Fanya starehe za kawaida, fanya starehe za kiwango ambacho unaweza ukakimudu, sio starehe ambazo zimepitiliza ama muda wote tu ukae unawaza starehe, usikae kuwaza mambo ya maendeleo ama mambo ya maana. Hivyo basi inabidi ujitahidi sana kumaintain muda wako, uwaze vitu vya maana na sio kufanya starehe ama anasa ambazo hazina msingi wowote zaidi ya upotevu wa pesa na kipato chako kwa ujumla. Sasa tuje kwenye namba 9 ambacho inasema zingatia muda wako sana. Yes, zingatia muda wako sana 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 ukiwa kwenye umri huu, kwa sababu wanasema muda ni mali na wakati ni ukuta, huwezi ukashindana nao. Sasa muda utapotea, na wewe kama ukiwa hauzingatii muda wako, uko bize kufanya vitu ambavyo havina msingi wala havina maendeleo kwako. Hivyo zingatia muda wako, tumia muda wako vizuri, tumia muda na familia, tumia muda na marafiki wazuri, tumia muda yako mwingi ukiwa unatafuta kipato kuendeleza maisha yako na sio vinginevyo. Yaani hakikisha muda wako mwingi unakuwa productive ama unakuwa chanya ama unaleta matokeo chanya kuliko hasi. Yes, usikae kivivu, usikae kinyonge, tafuta kazi, tafuta hustle. Yes, maisha ni mengi sana na maisha ni magumu, yanahitaji vijana ambao wanaweza kupambana. Sasa namba 10 kabisa ni acha mambo ya kitoto. Kama bado una mambo ya kitoto, basi wewe ukifika kwenye umri huu ama kama unakaribia umri huu, basi achana kabisa na mambo ya kitoto kitoto. Yaani wewe ni mtu mzima ambaye unatakiwa uanze kutengeneza familia yako. Sasa wewe baada ya kuwa ulete watoto, wewe ndio unakuwa unafanya mambo ya kitoto. Hiyo inakuwa haijakaa poa. Basi kama bado pia huja subscribe kwenye channel yangu, hebu subscribe ili niweze kuleta madini mengi mengi zaidi kwenye hii channel hapa. Ukisha subscribe unatakiwa ubonyeze alama ya kengele Ili tuzidi kwenda sawa mimi na wewe, na nashukuru sana kwa uwepo wako, lakini tuzingatie mambo hayo 10 ambayo kabla hujafikisha miaka 28 lazima uwe nayo, ama at least asilimia nyingi ya hayo mambo basi uwe umeyafanya ama unatarajia kuyamaliza kuyafanya. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi.